Katika jambo ambalo mwanadamu kama ukakaa ukakosa usingizi. Siku moja alikwenda kutwa, ambaye tala lailatuk la musallia wala da'iya, usiku umekuwa mrefu, hatukuoni ukisali wala ukimwomba Mwenyezi Mungu, una nini? Asema hivi, qala law ya'lamuna al-khalaiq ma yantadhirunahu ghada ma ladhu bil 'aish abada. Law ya'lamu al-khalaiq ma yantadhirunahu ghada ghada ma ladhu bil 'aish abada. Asema nilipoona usiku na kiza chake ukanikumbusha usiku ambao mwanadamu amewekwa peke yake, usiku wake wa mwanzo, nikajikumbusha kesho. Wallahi la kama mwajua yaliyo kesho, msingekuwa na ladha ya maisha. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amekaa na masahaba akamwambia hivi, law kuntum ta'lamuna ma a'lam, law kuntum ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalila wala bakaitum kathira. Lau kama nyinyi mnayajua ninayojua mimi, msingekuwa na furaha, mngecheka kidogo mkalia sana. Law kuntum ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalila wala bakaitum kathira, mngekuwa muda mwingi mnalia. Kisha akasema wala hafaitum ala ruusikum at-turab, mngejimwagia hata mchanga kwenye vichwa vyenu. Wala kharajtum ila as-su'udat ta'jaruna ila Allah, mngetoka mkajitenga na watu mkawa mko maporini, kwa kuangalia shani ya maisha yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Anas, niwaangalia masahaba, kila mmoja akachukua shuka lake kajifunika analia. Wala sio mchezo. Ukufu baina ya Allah. Kuna mmoja katika baadhi ya salafu ilikuwa nafsi yake ikimwadaa na mambo ya uchafu wote, ana kijibitaka kijikaratasi kidogo akakiandika, ambia udhkur uqufaka baina yaday Allah, kumbuka siku utakaposimamishwa mbele ya Allah. Udhkur uqufaka baina yaday Allah, kuna siku utasimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna idadi jamani haijakamilika, wala msitishike kwamba maisha yaendelee, mwajenga majumba makubwa. Kuna idadi haijakamilika, ikikamilika tu hakuna kitakachosimama. Sisi kuna idadi Mwenyezi Mungu ameipanga mpaka ikamilike. Kishazaliwa wa mwisho basi. Marhala yetu sisi ambayo imetushughulisha mno, yaani mpaka wakati mwingine ukikaa ukimwangalia mtu aliyefanya kumtuhumu, wewe ndio una akili zaidi kuliko yeye. Marhala ya kilio, watu walikuwa wanalia. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Ulikuwa usiku mwingi watu wanafanya ibada, kiingia kwenye wakati wa alfajiri wanafanya istighfar, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamee, kama vile wameshinda wamekesha usiku kucha wanafanya maasi, lakini usiku kucha yuko ndani ya ibada, ikiingia wakati wa alfajiri anafanya Allahumma astaghfirullah astaghfirullah. Watu walikuwa wanyonge. Eneo ambalo mwanadamu atakiwa lichunguze sana ni eneo hili. Japo jamani, eneo hili hautobadilisha maandiko, hautobadilisha maandiko. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, kalamu zimenyanyuliwa na makaratasi ya maisha yako yameshakauka. Mpaka kuna baadhi ya watu wanasema leo ukimwomba Mwenyezi Mungu hata hayo maombi Mwenyezi Mungu itakuwa kwani itakuwa hayajui, pia kayaandika kama utaomba. Yaani huwezi kuleta kitu kipya katika maisha yako na kumfanya Mwenyezi Mungu akuandikie afute kwamba hajui wewe utakuwaje, na Mwenyezi Mungu kwake hilo halipo. Ila kumuomba Mwenyezi Mungu, kunyenyekea kwake, kumlilia Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo watakiwa ulifanya, kwa sababu hujui umeandikiwa wapi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika watu wa peponi, na Mwenyezi Mungu Majina yetu yawe katika qaima ya asma wa ahlil janna.